Bao 1-0 katika mchezo wao. Lakini pia tukaja tukashuhudia kwa upande wa kombe la shirikisho Azam FC wakicheza na kushinda magoli 2-0 dhidi ya El Merreikh. Lakini tukashuhudia Rayon Sports wakipoteza mbele ya Singida Black Stars, halikadhalika magoli 2. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani klabu zetu za hapa nyumbani Tanzania zimeanza na mguu mzuri. Ni matumaini yapo makubwa sana ya kuweza kuona pengine tunaweza tukashuhudia timu zote nne ama tatu kabisa katika hatua ya makundi, kitu ambacho kinaweza kikawa kinatoka katika sehemu nzuri zaidi katika kupeleka timu nne kwa upande wa michuano hii ya CAF. Na in terms of performance, zipo timu ambazo zimeperform vizuri katika hizo mechi nne na zipo zingine ambazo hazijaperform, ingawa malengo makubwa ya kila klabu inapoingia katika mchezo ni kwenda kuzitafuta hizo alama tatu. Kama alama tatu zimepatikana, maana yake timu kama timu imeweza kufurahi na imeweza kucheza vizuri, na ndio maana imepata matokeo. Lakini tunapokuja kutazama suala la hiyo kushinda ni jambo moja, lakini timu imechezaje hilo ni jambo jingine. Kwa so far timu zote zimeweza kucheza vizuri kwa malengo yao na zikaweza kufanikisha kuondoka na hizo alama tatu kwa maana ya kushinda michezo yao ya kwanza na kabla ya kurejea kuja kucheza nchini Tanzania. Na ilivyo bahati timu zote nne zimeanzia katika viwanja vya ugenini, na weekend ambayo inakuja watakuwa katika uwanja wa nyumbani kwa ajili ya kuja kucheza mechi hizo za marudiano. Miongoni mwa timu ambazo zimeonekana hazija perform vizuri hususan kwa mashabiki, lakini pia hata benchi la ufundi lenyewe wao wenyewe pia wanafahamu, miongoni mwa klabu ambazo hazija perform vizuri ingawa malengo yametimia ni pamoja na klabu ya Simba. Klabu ya Simba ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa na performance mbaya zaidi weekend iliyomalizika, kwa maana ya wengi walitarajia pengine kiwango cha Simba ambacho walikionyesha wakati wanacheza kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii, wengi waliamini kwamba pengine kwa sababu ya ubora wa Yanga na jinsi walivyokuwa wale Gaborone United, maana yake Simba alipaswa kuwa na performance ya juu zaidi, kwa sababu kama aliweza kuonyesha performance ya juu zaidi dhidi ya Yanga ambayo tunaamini iko bora, maana yake dhidi ya Gaborone performance ya Simba ilipaswa kuwa juu zaidi. Lakini inafikirisha namna ambavyo Fadlu Davids na benchi lake la ufundi wali approach mchezo ule. Wachezaji ni kama walikuwa hawana morali, wachezaji walikuwa kila mmoja anacheza vile ambavyo yeye anaweza, na ukiondoa goli ambalo lilitengenezwa na Elie Mpanzu akaenda akafunga, maana yake Simba kuna namna ambavyo ilikuwa inapelekea sare, na si tu sare, walikuwa wanawakaribisha sana wapinzani wao wale Gaborone kufika katika lango lao. Manake kama ungekuwa wako clinical vizuri, manake tunavyozungumza Simba pengine angekuwa amepoteza ama hata hiyo sare kabisa dhidi ya Gaborone. Kwa hiyo unaweza ukatazama katika engo nyingi sana na unakuja kugundua kwamba performance ya Simba haikuwa iko bora kwa kiasi kile ambacho wengi walikuwa wanatarajia.
Ya, ni kweli, lakini tuangalie na mchezo ambao ametoka kucheza Simba, lakini tuangalie idadi ya wachezaji ambao wameingia kwenye kikosi na kutarajia kupata ile performance ambayo pengine watu wengi na mashabiki wengi wa Simba wangetarajia kuiona. Ilikuwa ni ngumu kwa sababu kumbuka mechi ya Simba na Yanga si rahisi hata kidogo, na wachezaji walitumia nguvu kubwa kutaka kuonesha kwamba wana kikosi bora na wamefanya usajili mkubwa, lakini unakwenda kukutana na timu ambayo huijui. Lakini ukiangalia, mimi nimejaribu kuangalia mechi kama mbili tatu za Gaborone United, ni kwamba ni timu ambayo ina spidi, ina wachezaji wadogo, lakini wana muda mrefu wamekaa katika muunganiko. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kuweza kupata kile kitu ambacho wengi wangekitarajia. Lakini hebu tuone mechi za marudio na mwendelezo wa ligi pamoja na mechi ambazo zinafuata za kimataifa, tutajua kwamba ni sababu ya fatiki kutokana na mechi ya Ngao ama ni wachezaji wenyewe bado hawajakuwa na ile combination ambayo wanasimba wanatarajia kuona kiwango bora cha timu yao.
Mimi nafikiri swala zima ni swala la fatiki, hapana, kwa sababu Simba ametoka pre-season na mchezo wao wa kwanza wamepata kipimo kizuri dhidi ya Young Africans, na wao ndo walikuwa na total dominance ya mchezo huo. Maanake wao Simba walikuwa hawastruggle sana kutafuta mpira kwenye mechi ile ya Ngao ya Jamii. Kitu ambacho nakitazama mimi ni namna ambavyo wachezaji bado hawaja uwanjani. Huwa wachezaji wanacheza kwa kutengeneza magap, na ili uyaone hayo magap namna ambavyo yanatengenezwa, maboksi hayo jinsi ambavyo yanatengenezwa, ni lazima uiangalie timu pale inapokuwa haina mpira. Unaposikia labda timu imeanza na 4-3-3, timu ikiwa inashambulia au ikiwa ina mpira, huwezi kugundua timu inacheza katika mfumo gani, isipokuwa timu pale inapopoteza mpira ndio unapoona wale wachezaji watatu wa juu, wachezaji wa katikati watatu na wachezaji wanne kwa maana ya eneo la backline. Sasa haya maeneo yote matatu yanahitaji kuwa na muunganiko. Ule mpira unapita hatua kwa hatua, ukitoka kwa golikipa unaenda kwa viungo, na kuna baadhi ya mazingira yanakulazimisha uvushe mpira moja kwa moja. Vipo vitu vingi sana ambavyo vilipelekea Simba kuwa na performance ile, hususan ni haya ambayo yanazungumzwa, na kwa sasa si tu kuzungumza, ni kwa zaidi ya 99%. Zipo wakati ule mambo yalikuwa hayajawa hadharani zaidi. Mwalimu wa Simba inatajwa aligoma kwenda kwenye press, lakini pia hata kuingia katika vyumba vya kubadilishia nguo. Kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaeleza. Sasa wachezaji nao ni wanadamu, kwa maana ya yupo mchezaji ambaye alikuwa ana perform, anapatiwa nafasi na Fadlu Davids, pale anaposikia mwalimu anaondoka, mwalimu anashinikiza kitu fulani, maana yake huyo mchezaji kisaikolojia hata kuwa yuko vizuri, na ili mchezaji aperform anahitaji kuwa vizuri katika engo zote, kwa maana ya saikolojia, lakini pia utimamu wa akili, kiafya, vitu vyote hivyo anapaswa kuwa vizuri.
Timamu wa akili, mwili
Sasa mimi nafikiri Fadlu Davids kutia kwake pressure kutaka kuondoka katika mechi ambayo ni muhimu haikuwa sahihi sana, kwa sababu ni kama hata kusimama katika benchi la ufundi, manake amelazimishwa sana yeye kufanya hivyo.
ni muhimu.
Kwa hiyo vipo vitu vingi ambavyo vimepelekea Simba kucheza, hata selection yake kikosi haikuwa proper vile ambavyo, kwa sababu alikuwa anaamini hataendelea kuwepo Simba. Kwa hiyo ni kimwili alikuwepo pale, lakini kiakili hakuwa pale. Na kama ambavyo nimezungumza, wachezaji huwa wanaishi na wachezaji na makocha kama wazazi. Kwa hiyo unaposikia namna kama hiyo, maana yake performance ya mchezaji binafsi individual hautaiona ile ambayo wengi walikuwa ya
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, Momo nitakuniambia nayo lile swala la tetesi za kuondoka kwake limechangia kwa asilimia kubwa wachezaji kukosa morali, kwa sababu wanaona sasa inakuwaje.
kwangu mimi kwa zaidi ya 80%.
Lakini ligi kuu inaendelea, ligi kuu bara inaendelea, si ndio?
Ya ligi kuu bara itaendelea, na kwa hivi sasa yes, jana kulikuwa na mchezo nafikiri
Jana kulikuwa na mchezo, naona Namungo wamejiokotea tena pointi 3.
ya Namungo walipata alama 3, lakini Mtibwa Sugar waliendelea pale waliposhukia daraja, manake walipoteza mchezo wao dhidi ya Mashujaa. Lakini BK, kuna jambo moja nafikiri baadaye tutakuwa na mjadala.
Yeah.
Simba wameachana na kocha Fadlu Davids, ni rasmi ingawa bado haijatangazwa na ni swala la muda tu.
Ni rasmi. Sasa urasmi unakuwaje?
Urasmi unakuja baadhi ya vyanzo vya kule anakoelekea Fadlu Davids tayari vimekwisha kututhibitishia.
Kwamba ni mali yao ama
Yes, ni mali yao, vimekwisha kututhibitishia ingawa hata kule bado hajatangazwa.
kule Raja Casablanca?
Na si tu hivyo, uwanja wa ndege wakati Simba wanarejea, benchi zima la ufundi, si tu Fadlu, benchi zima la ufundi halikupanda ndege, lakini hata wakati wanashuka ameshuka Selemani Matola peke yake. Nafikiri kuna mtu mmoja ambao ameshuka nao. Kwa hiyo fitness, yani Simba hata kwenye training, si kocha wa magolikipa, si kwa wachezaji, I don't know nini ambacho watakifanya Simba kuelekea hata mechi dhidi ya Singida, mechi ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini ni
Manake aliyerudi ni kocha msaidizi tu Selemani Matola.
Matola, na Matola mwenyewe hatasimama katika mechi ya marudiano dhidi ya Gaborone kwa sababu ile kadi nyekundu. Kwa mchakato hivi tunavyozungumza, Simba wanaumiza sana kichwa namna gani ambavyo wanaweza wakapata pengine mwalimu ambaye anaweza akasimama kwenye hizo mechi, kwa sababu Simba haina kocha mkuu katika mechi ya marudiano, lakini pia Selemani Matola hataweza kusimama. Kwa hiyo nafikiri ndani ya Sports Junction tutakuwa na mjadala mkubwa sana ya hiki ambacho kinaendelea hususan ndani ya klabu ya Simba.
Njia ni moja tu iliyobaki. Sawa sawa. Mengi zaidi Momo.
Ni kuanzia saa 1:20 mpaka 3 kamili za usiku ndani ya Sport Junction.
They're so special.